Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kasema, lamma nazalat wa andhir ashirataka al-aqrabin qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara Quraish ishtaru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a ya bani Abd Manaf la ughni ankum min Allah shay'a ya Abbas ibn Abd al-Muttalib la ughni anka min Allah shay'a ya Safiyatu ammata Rasulillah la ughni anka min Allah shay'a ya Fatimatu binta Muhammad salini ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Hadithi inasema kwamba ilipoteremka aya hiyo yenye kusema kwamba waandhir ashirataka al-aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Mtume anaamrishwa na Mwenyezi Mungu awaonye jamaa zake wa karibu. Basi Mtume aliendea tumbo moja moja katika matumbo ya Makureishi 12, akawaambia, enyi Kureishi, jikomboeni wenyewe, mimi sikufanyi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Enyi Bani Abdi Manafi, kabila la Bani Abdi Manafi, jikomboeni wenyewe kwa matendo yenu mema, mimi huko mbele ya Mwenyezi Mungu sikufanyi kitu. Ewe Abasi ami yangu, mimi sikufai chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ewe Safia shangazi yangu, huko akhera mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sikufai kitu. Ewe mwanangu mwenyewe ndio kuzaa Fatima binti Muhammad, niombe katika dunia unachokitaka, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sikufai kitu, yatakufaini matendo yenu. Hapa kila mwenye akili tayari ameshafahamu kwamba itikadi kwamba atakayesema la ilaha illallah ataombewa na mtume au atapata pepo pasi na kutenda mema, itikadi hiyo ni batil, wala haina msingi katika Qur'ani wala sunna sahihi. Sunna sahihi ndio hizi. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, kila mmoja ajiandae kwa nafsi yake mwenyewe na ajikomboe nafsi yake mwenyewe kutokana na moto kwa matendo mema na kuacha mabaya. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.